DW Habari za Afrika.
Goma. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyoonekana na shirika la habari la AFP Jumatatu imesema takriban wanajeshi 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda walishiriki katika mapigano wakiwasaidia waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Kongo. Ripoti hiyo imesema Kigali inadhibiti operesheni za kundi hilo. Ripoti hiyo inasema shughuli za kijeshi za Rwanda katika maeneo ya Nyiragongo, Rutshuru na Masisi katika mkoa wa Kivu Kaskazini zimechangia hatua ya mafanikio ya kundi la M23 ya kutanua udhibiti wake wa maeneo kati ya mwezi Januari na Machi mwaka huu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliohusika na ripoti hiyo wamekadiria kwamba kufikia kipindi wanaandika ripoti hiyo mwezi Aprili, wanajeshi wa Rwanda walikuwa katika idadi inayotoshana kama sio kupindukia ile ya wapiganaji wa M23 ambayo ilikuwa takriban wanajeshi 3,000. Serikali ya mjini Kigali haijawahi kukiri wanajeshi wake wanaendesha shughuli za kijeshi katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na kwamba Kongo imekuwa ikitoa tuhuma hizo. Bamako. Mahakama ya mjini Bamako nchini Mali imemhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela mshirika wa karibu wa waziri mkuu Choguel Kokalla Maiga kwa kosa la kusaini waraka uliokosoa waziwazi utawala wa kijeshi nchini humo. Mshirika wa Maiga Boubacar Traore alikamatwa Mei 28 baada ya kusaini taarifa iliyokosoa vikali mpango wa makanali wa kijeshi wa kutaka kuendelea kukaa madarakani kwa miaka mingi ijayo. Waraka huo ulichapishwa na vuguvugu la M5 RFP linalomuunga mkono waziri mkuu wa kiraia Kokalla Maiga. Waraka huo ulichukuliwa kama msingi wa kuharibu mahusiano kati ya makanali na waziri mkuu huyo waliyemteua mwaka 2021. Traore ni mtu wa kwanza maarufu nchini Mali kukamatwa au kuhukumiwa kwa kukosoa utawala wa kijeshi ulioingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 2020. Kampala. Raia mmoja wa Uganda aliyeshtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ugaidi ametuhumiwa kuliunga mkono kundi la waasi linalofungamanishwa na lile linalojiita dola la Kiislamu kwa kushiriki katika shughuli kadhaa ikiwemo kusajili wapiganaji kwa ajili ya kundi hilo. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizoonekana na shirika la habari la Reuters, Swaleh Abubakar mwenye umri wa miaka 31 aliyerudishwa Uganda mwezi uliopita kutoka Zambia alishtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Kampala jana jioni kwa makosa ya kufadhili ugaidi na kulipatia msaada mwingine kundi la kigaidi. Mtuhumiwa huyo alipelekwa rumande baada ya kushtakiwa, japo pia haikufahamika vizuri ni nani anayemwakilisha mtu huyo kisheria. Waendesha mashtaka wamedai Abubakar amekuwa akihusika kutoa msaada wa vitu na usajili kwa wapiganaji wa kundi la ADF linaloendesha hujuma zake nchini Kongo. Kundi hilo lilianzia nchini Uganda kabla ya kuweka kambi mashariki mwa Kongo tangu mwishoni mwa miaka 1990. Geneva. Mkuu wa shughuli za kusimamia masuala ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa amesema ofisi yake inafuatilia ripoti zinazoonyesha kuna kaburi lililozikwa watu wengi ambalo limegundulika katika eneo la jangwa kwenye mpaka kati ya Libya na Tunisia. Volker Turk ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva kwamba ameshatoa mwito kwa mamlaka zinazohusika kuchukua hatua ya kufuatilia na kufanya uchunguzi kamili juu ya uhalifu huo. Turk amelaani matukio ya kutisha yanayoripotiwa nchini Libya, ikiwa ni pamoja na kusambaa kwa matukio ya kunyanyaswa kwa wahamiaji pamoja na wakimbizi. Mwezi Machi, maiti takriban 65 za wahamiaji ziligundulika zimezikwa kwenye kaburi la pamoja kusini magharibi mwa Libya, kwa mujibu wa shirika la kimataifa linaloshughulikia wahamiaji IOM. Na hatimaye Addis Ababa. Balozi wa Marekani nchini Ethiopia amesema takriban watu 100 wakiwemo wanafunzi walitekwa nyara wiki iliyopita katika maeneo yanakokabiliwa na hali tete ya Ethiopia ambayo yameshuhudia mapigano ya mara kwa mara Tangu vilipozuka vita vya wenyewe kwa wenyewe katika jimbo la Tigray. Utekaji nyara huo umekuwa ukifanywa na watu wanaodai kulipwa kigombozi. Balozi huyo wa Marekani Ervin Massinga ameandika kupitia ukurasa wa X kwamba matukio hayo ya mara kwa mara ya hivi karibuni katika majimbo ya Oromia na Amhara yanaonyesha ni kwa jinsi gani mgogoro uliochukua muda mrefu kumalizika ulivyotanua visa vya uhalifu na kudhoofisha utawala wa kisheria. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.